Twende tusome pamoja sura ya 11 mstari wake wa 2 mpaka mstari ule wa 5. Yako maneno haya. Biblia inasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo. Matendo yake Kristo yepi? Hayo kuwapa vipofu kuona, viziwi kusikia, bubu kusema. Anasema aliposikia matendo yake Kristo huko gerezani, alituma wanafunzi wake kumuuliza. Alituma wanafunzi wake wakamuulize nini? Wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Mpendwa wangu, na kusisitiza, haya ndio maneno ya msingi ya wokovu wa kwako, yashikilia vizuri kabisa ili upate ukombozi wako mkamilifu. Shikilia haya, nenda tendea kazi, utaona jinsi ambavyo nawe kwa huru. Anasema wewe ndio yule ajaye, tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnaoyasikia na kuyaona. Nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Kwenye Biblia, kwenye kwenye kitabu kingine cha Luka, Biblia inasema ya kwamba pale pale wakaja watu wenye misiba yao, akaanza kuwaponya watu. Alafu ndio akalisema hili neno. Manake kazi akaianza muda ule ule wa kuanza kuponya watu, kuwapa vipofu kuona, viziwi kusikia, bubu kusema. Dakika ile ile akaanza. Anasema Yesu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Haleluya. Anasema naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Unaona mpendo unanitazama, Yesu alichokifanya hapa ni nini? Yesu pamoja na kwamba hakutaja jibu la moja kwa moja kusema ya kwamba mimi ndio huyo ajaye, Isaya 30 na ngapi na tatu, Isaya 35 mliokuwa mnamsubiria, lakini aliinukuu tu moja kwa moja Isaya 35 ambayo mimi na wewe tuliisoma kwanza kabla ya andiko hili hapa. Unaona? Yesu alilinukuu lile andiko. Alilinukuu akisema ya kwamba nendeni mkamweleze Yohana mnaoyasikia na kuyaona, ya kwamba vipofu wanapata kuona sasa, viziwi wanasikia sasa, bubu anasema sasa. Nendeni mkamweleze Yohana hii habari njema, kwa sababu ilikuwa ni habari njema, watu wanaisubiri ya kwamba Yehova aje ayafanye haya mambo. Leo mtu wa Mungu inabidi uelewe ya kwamba Yesu Kristo ndio yule Yehova wa Agano la Kale akiwa katika mwili wa nyama wa kibinadamu. Akiwa na lengo gani? Akiwa amekuja kwa lengo la kukukomboa wewe, akiwa amekuja ili akuokoe. Yesu Kristo sio nafsi ya pili ya Mungu kama jinsi madhehebu mengine yanavyofundisha. Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe katika mwili wa kibinadamu. Kwa sababu wewe umeona mwenyewe kupitia maandiko, aliyeahidi kwenye Isaya 35 mstari wa 3 mpaka ule wa 5 mpaka ule wa 6 alikuwa ni Yehova ndio aliahidi akisema ya kwamba nitakuja kuwaokoa nyinyi. Na tumeona matendo yaliyofungamanishwa na Yehova ambayo Mungu aliahidi kule, Yehova aliahidi kule ya kwamba akija atayafanya, ndio Yesu ameyafanya. Kwa hiyo ninaomba uwe na imani isiyokuwa na mashaka. Uwe na imani isiyo na shaka kabisa. Weka imani yako hapa, utambue ya kwamba Yehova wa Agano la Kale ndio Yesu Kristo katika Agano Jipya. Na hapa nataka nikuongezee maandiko mengine ufikie kujua na kuelewa ya kwamba Yehova Yesu Kristo ndiye Yehova ambaye alikuja kwa ajili ya kukukomboa wewe. Na kama Yesu sio Yehova yule, kama Yesu sio yule Mungu, basi hatujaokolewa. Shikilia hiyo point kwa umakini sana. Basi hatujafanyaje? Hatujaokolewa. Kwa nini hatujaokolewa? Kwa sababu aliyeahidi ya kwamba atakuja kukuokoa alikuwa ni Yehova. Kwenye kitabu cha Isaya ile 35 tuliotoka kuisoma, Yehova ndo aliahidi ya kwamba atakuja kukuokoa. Na kwa nini? Na ni kwa sababu aliona ya kwamba huna msaada. Mpendwa wangu, iingie vizuri ndani ya moyo hii. Ni kwa kuwa aliona ya kwamba huna msaada, ndio maana alikamata mpango mwenyewe, alichukua mpango mwenyewe wa kuja kukuokoa wewe.
Kwa hiyo kama aliyekufa msalabani hakuwa Mungu, basi hatujaokolewa. Kwa sababu aliahidi kuja kutuokoa alikuwa ni Yesu, lakini alikuwa ni Mungu. Lakini leo nataka utambue ya kwamba, nataka nikuhakikishie zaidi kimaandiko uone ya kwamba aliyekufa msalabani alikuwa Mungu. Damu iliyomwagika pale msalabani haikuwa damu ya Myahudi, haikuwa damu ya mwanadamu wa kawaida, ilikuwa ni damu ya Mungu mwenyewe katika mishipa ya Imanueli. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Tuko wote. Kwa hiyo sasa damu mwagika pale msalabani ilikuwa ni damu ya Mungu mwenyewe, na maandiko yanaendelea kuthibitisha hilo. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 20 mstari wa 28, Biblia ina maneno haya hapa, inasema Matendo ya Mitume sura yake ile ya 20 mstari wa 28, Biblia inasema hivi, tunasoma pale pamoja. Biblia inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Mpate kulilisha kanisa lake nani? Mungu. Twende hatua ya pili. Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa damu yake mwenyewe nani? Mungu. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mwenyewe nani? Mungu. Kwa hiyo kumbe, mpendwa mtazamaji wangu, hapa unaelewa ya kwamba yule aliyekufia msalabani alikuwa ni Mungu mwenyewe akiimwaga damu yake kwa ajili yako ili wewe uweze kuokolewa. Nataka nikuongezee kitu kingine hapa kidogo uweze kuelewa vizuri. Wengi wetu tunajua sheria ya mbegu ama ya ukulima. Kama wewe sio mkulima, huenda una jirani yako mkulima. Kama sio jirani yako mkulima, huenda una baba yako mkulima, mama yako mkulima, na ulijifunza kidogo kuhusu ukulima, na unajua ya kwamba ili uweze kupata maharage lazima upande mbegu ya maharage. Ili uweze kupata mbegu ya mahindi lazima upande mahindi ili upate mbegu ya mahindi. Sababu huwezi kupata mahindi kama hujapanda mahindi. Huwezi kupanda mahindi utegemee kuvuna maharage. Utanielewa vizuri namaanisha nini. Naenda mbele tena kidogo. Tunajua pia tena sheria ya uzazi. Hapo nimesema ilikuwa ni sheria ya mbegu ya katika mambo ya kulima katika hali ya maumbile. Lakini sheria ya uzazi. Sheria ya uzazi, kila kitu pia kinazaa kwa jinsi yake. Paka anazaa paka, manake anazaa watoto wa paka. Mbwa anazaa watoto wake mbwa. Kwa nini anazaa mbwa wengine? Ni kwa sababu damu iliyomo ndani mwake ina seli zazi zenye uwezo wa kuzaa asili yake ndani ya kiumbe kingine. Kwa hiyo ndio maana mbwa na mbwa akikutana anazaa mbwa mwingine, anazaa kitoto kingine cha mbwa. Kwa hiyo ilibidi awe Mungu na damu yake ya kiungu ili azae watoto wa Mungu. Haleluya! Ilibidi awe Mungu na damu yake ya kiungu ili watoto wa Mungu wazaliwe. Kwa hiyo damu iliyokuwa inatembea katika mishipa ya Imanueli ilikuwa ni damu yenye seli zazi yenye uwezo wa kuzaa asili ya kwake ndani ya mtu. Kwa hiyo unapoipokea, unapoamini ya kwamba aliyekufa msalabani hakuwa nafsi ya pili ya Mungu, hakuwa tu mtoto wa Mungu, hakuwa Myahudi, ila alikuwa ni Mungu mwenyewe, na damu imwagika pale msalabani ilikuwa ni damu ya Mungu mwenyewe yenye seli zazi, yenye uwezo wa kuzaa asili ya kiungu ndani mwangu. Lazima uipokee hiyo asili ya kiungu kama unaamini na kwenda kubatizwa kisahihi. Na hapo unatoka ukiwa mtu asiyekuwa wa kawaida. Hakuna pepo atakusumbua, hakuna ushirikina utakusumbua. Asili yote ya dhambi haiwezi kubaki ndani mwako, sababu asili ya kiungu ndio itakayokuwa inatembea ndani mwako. Mpendwa, nimekwambia ya kwamba hili ni somo la muhimu sana, na ninaomba ulichukue kwa uchaji kabisa. Kwa hiyo inabidi uelewe Aliyekufa msalabani hakuwa nafsi ya pili ya Mungu. Hakuwa mtu mwingine, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sababu aliahidi kuja kuukomboa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa maneno mengine inabidi uelewe Yesu Kristo alikuwa ni Mungu mwenyewe katika mwili wa kibinadamu. Tito sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14. Tito sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14. Tito sura ya 2. Tito sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14. Kama utapata swali mpendwa wangu, usisite kuuliza. Unaweza kuweka komenti yako chini ya video hii ukaweka komenti yako, lakini pia tumekuwekea namba za simu hapo, unaweza kupiga ama ukaongea na sisi kupitia WhatsApp, hakuna shida kabisa. Sisi tuko tayari kujibu maswali yoyote yale. Ni watumishi ambao tunapenda tuulizwe maswali. Sisi hatuogopi maswali, tunapenda maswali. Kwa hiyo unaweza kutuuliza swali wakati wote ule na tutakuwa tayari kukujibu. Tito sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14. Tunaenda kusoma kuendelea kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ndio alikuwa yule Mungu mkuu akifa kwa ajili yako ili wewe uweze kuokolewa. Tito sura yake ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema, tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Biblia inatuambia ya kwamba Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kumbe Kristo Yesu ndiye Mungu mkuu. Leo inabidi uelewe Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Yeye ndiye Mungu mkuu. Na kusisitiza kwa mara nyingine, yeye ndiye Mungu mkuu. Kama una swali niulize, tafadhali niulize. Usitoke na msimamo wako ukasema huyu anafundisha mafundisho mageni na nini na nini, sitaki kusikia tena. Utajikuta kwamba umepishana na wokovu wako. Niulize nikusaidie kulingana na nuru ya neno la Mungu. Wakati unaniuliza, ukiona ya kwamba majibu ninayokupa sio maandiko, sio Biblia, una haki ya kuacha. Lakini ninachokuambia ni cha muhimu sana katika maisha yako, ni cha muhimu sana katika hali yako ya kiroho, ni cha muhimu sana katika wokovu wako, ni cha muhimu sana katika safari yako ya kwenda mbinguni, ni cha muhimu sana. Yashikilia haya, utaokolewa. Kwa hiyo anasema ya kwamba Kristo Yesu ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Kumbe yule aliyejitoa kwa ajili ya kutukomboa ni Mungu mkuu. Sasa mpendwa wangu, hicho ndio kitu ambacho unachopaswa kuamini. Amini Yesu Kristo ni Mungu mkuu. Alikuja duniani kwa sababu aliyaona mateso yako, aliziona shida zako, aliyaona magumu yako, aliyaona mateso yako, aliona una msaada, akashuka chini duniani hapa. Mungu aliyetukuka sana akajifanya hana utukufu, akajishusha chini mno, akachukua namna ya mtumwa kama wewe, mwili wa kibinadamu kama wa kwako, dhaifu kama wa kwako, akijifananisha na wewe ili aweze kuishi mahali pako, ili aweze kubeba mateso yako, ili aweze kubeba magonjwa yako, ili aweze kubeba dhambi zako. Mpendwa, alikubali kuishi maisha hayo. Na huyu mtu huyu aliyekubali kuishi maisha hayo hapa duniani, na siku moja akiwa katika mitaa ya Yerusalemu ameshabeba ule msalaba. Sasa msalaba ulikuwa wa nini? Msalaba ulikuwa wa dhambi zako, mpendwa wangu unanitazama. Msalaba ulikuwa wa nuksi zako. Msalaba ulikuwa wa nini? Wa laana zako. Msalaba wa dhambi zako, msalaba wa utumwa wako, msalaba ambao ulikuwa unakwenda kukuweka wewe huru mbali na mateso haya yote. Akabeba msalaba akitembea katika mitaa ya Yerusalemu, watu wakimtemea mate, wengine wakimpiga mijeredi, wengine wakimfanyia dhihaka za namna nyingi, wakimvuta ndevu, wakimdhihaki, wakimwaibisha na mambo mengi kama hayo. Mtu huyu alikubali ule msalaba kubeba. Alikubali aibu. Alikubali ni kwa ajili ya nani? Ilikuwa ni kwa ajili ya kukuhurumia wewe mpendwa mtazamaji wangu unanitazama sasa hivi. Ilikuwa ni kwa ajili ya kukuhurumia wewe. Ilikuwa ni kwa ajili ya okoe maisha yako. Ilikuwa ni kwa ajili ya kutoe katika utumwa wako ulionao. Akabeba msalaba, akivumilia maumivu.
Akivumilia mateso. Ilikuwa ni saa yake ya utungu wa kuzaa. Mwenyewe anasema kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 12, anasema mwanamke saa yake inapofika anakuwa na utungu mwingi sana. Kwa nini alikuwa anasema vile? Alikuwa anajua saa ambayo anakwenda kuipitia. Ilikuwa ni saa ya maumivu, ilikuwa ni saa ya mateso. Kila mwanamke anajua ya kwamba saa ya kwenda kwake leba inakuwa ni saa ya maumivu namna gani. Tulikuwa ndani ya Yesu wakati ule, tulikuwa tumo ndani mwake sisi, ilibidi atutoe kupitia kazi ya ushindi ya msalaba. Hivyo akakubali kila kitu. Jinsi mwanamke anakubali mateso, anakubali matusi ya manesi katika saa yake ya leba, anakubali kutukanwa, anakubali kila kitu. Bwana na yeye aliyapitia haya maumivu. Ilikuwa ni maumivu ambayo anataka wewe uzaliwe. Unanitazama. Yesu akatoka namna hiyo na maumivu na msalaba huko mgongoni namna hiyo, katika njia ya kuelekea Kalvari. Askari wa Kirumi makatili wangelikuwa wanampiga mateke, angelianguka na msalaba unakuja unamwangukia kichwani, taji ya miiba iko kichwani inamshindilia kule, maumivu yanaongezeka, lakini alivumilia maumivu akijua ya kwamba wewe utazaliwa. Na huyu mtu wa Mungu akafika pale msalabani akiwa amefanyiwa dhihaka zote, akiwa amefanyiwa matendo yote ya aibu, taji ya miiba iko kichwani imeshindiliwa. Mpendwa wangu, nataka unoti hili jambo vizuri sana. Taji ya miiba iliyoshindiliwa kichwani, nataka nikwambie, ile taji ya miiba ikuingia katika mwili wa plastiki, ile taji ya miiba ikuingia katika mwili wa chuma, ile taji ya miiba ikuingia katika mwili wa mbao, ni mwili wa nyama kama wa kwako. Alishindiliwa na taji ya miiba kichwani. Wewe unajua maumivu tu kidogo ya sindano inakuuma namna gani, lakini Yesu kwa ajili yako alishindiliwa taji ya miiba kichwani ili wewe uweze kuokolewa. Alipata mateso ya namna gani huyu mtu? Yuko msalabani pale uchi kabisa, mbele ya wanafunzi wake, mbele ya watu aliowaumba, wanamtazama, yuko uchi. Wameshindilia msumari wa inchi 12 kushoto, msumari wa inchi 12 kulia, msumari wa inchi 12 kwenye miguu, damu inamwagika inatiririka. Amekaa kwa muda mrefu msalabani, anasikia kiu, anasema jamani, nasikia kiu, naomba maji. Fikiria mtu yule ambaye aliumba maji, wanamletea siki, wamechanganya na sifongo, wanamtendea tendo hili la kikatili, wanampa sifongo anywe. Biblia inasema alipolamba namna hii akaacha. Haya yote aliyapitia kwa sababu gani? Ilikuwa ni kwa sababu yako mpendwa wangu unanitazama, ili wewe uwekwe huru. Naomba hili jambo liingie vizuri ndani ya moyo wako. Yesu aliteseka kwa ajili yako. Yesu alipigwa kwa sababu yako, ili wewe uwekwe huru. Na kama kweli ya mateso aliyopata kwa ajili yako namna ile, lazima uwekwe huru. Nakwambia hakuna pepo wa kutosha kuzimu ana uwezo wa kufanya wewe uendelee kuwa mtumwa kama utaiamini kazi ya msalaba kwa uaminifu kabisa na ukubali kwenda kubatizwa kisaida na maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Lazima uwekwe huru. Yesu alipopewa maji akatangaza imekwisha. Alishayatimiza yote. Imekwisha nini? Maana yake ameshalipa deni kwa ajili ya dhambi zako. Ameshalipa deni kwa ajili ya magonjwa yako, mateso yale unayoteswa nayo. Alishalipa Bwana. Huna sababu ya kuwa mtumwa leo. Huna sababu ya kuwa mtumwa wa mapepo. Huna sababu ya kuwa mtumwa wa ushirikina. Huna sababu ya kuwa mtumwa wa dhambi. Huna sababu ya kuwa mtumwa wa roho za kikabila, roho za ukoo ziendelee kukutumikisha. Wewe ni mtu ambaye unapaswa uwekwe huru. Huwezi kuwa mtumwa. Hata wao wasanii hawa wanaofanya usanii katika mambo ya kiungu, ambao wanatumia madhaifu yako, wanatumia shida zako, wanatumia mateso yako kuwa mtaji wa kupatia pesa. Kama unaamini unaenda kuwekwa huru, na kama utaenda kuyatendea kazi anayokwenda kukwambia.
Yesu akatangaza imekwisha, akakata roho. Unajua kilichotokea? Mbingu ilitikisika na nchi ilitikisika, miamba ilipasuka, pazia la hekalu likachanika. Ilikuwa ni ishara ya nini? Ilikuwa inaonyesha ishara ya ukombozi. Miili ya watakatifu waliolala ilinyanyuka. Watu waliolala chini miaka 4000 walinyanyuka. Niambie kama kina Abrahamu walifufuliwa, kama kina Isaka walifufuliwa, niambie ugonjwa unaokusumbua wewe leo ni nini? Ukimwi leo ni nini? Kansa leo ni nini? Kifua kikuu leo ni nini? Korona leo ni nini? Magonjwa haya yanayokusumbua leo ni nini? Kama mfu alifufuka kwa kuthibitisha kazi ya ukombozi ya Bwana Yesu, ilikuwa mifupa kabisa ile. Mpendwa, ukiamini unawekwa huru. Kwa hiyo Bwana akaikamilisha kazi, wakaenda wakamzika. Siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka, angalia kwa nini inaitwa habari njema. Alipofufuka sasa, baada akawaambia wanafunzi wake wakutane katika mlima wa Mizeituni. Yesu akakutana nao katika mlima wa Mizeituni, ndio tangazo hili likatoka: enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, mkaihubiri habari njema kwa kila kiumbe. Niipeleke hii habari njema mpaka kwa binti yangu yule, kwa mwanangu yule ambaye ni wewe sasa hivi unanitazama, ufikishiwe hii habari njema, uambiwe ya kwamba huna sababu ya wewe kubaki katika utumwa, huna sababu ya wewe kubaki katika mateso, huna sababu ya wewe kubaki katika magumu ulionayo. Yuko mtu alikufa kwa ajili yako, na huyo mtu ni nani? Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Aliyachukua mateso yako, alichukua laana yako, alichukua dhambi zako msalabani pale, ili wewe uweze kuwekwa huru. Huna sababu ya kubaki katika mateso. Kama ukiamini, ukisikia haya maneno na ukisema, oh, maneno gani mazuri haya kuyasikia. Hii ni habari njema kwangu mimi niliyekuwa na hofu, mimi ambaye nilikuwa sina tumaini la kwenda mbinguni, leo ninaambiwa ya kwamba Mungu kumbe alikufa kwa ajili yangu mimi, ili abebe laana zangu, ili abebe mateso yangu. Maneno gani mazuri kuyasikia haya. Kama ukiamini namna hiyo na kwenda kubatizwa, ndio Biblia inasema utafanyaje? Utaokoka. Ukiamini na kubatizwa utaokoka. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza la msingi. Hapa naweka break fupi kwanza. Nitarudi kuzungumzia kuhusu ubatizo. Lakini kitu cha kwanza, hii ndiyo injili ambayo inabidi uhubiriwe. Inabidi umjue nani alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa nini alikufa msalabani. Sababu ya yeye kifo chake ni kipi? Hiyo sababu iingie vizuri ndani ya moyo wako. Sasa ukiamini namna hii, kisahihi namna hii, nakwambia hakuna asili ya dhambi itabaki ndani mwako. Bwana Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane kwenye episode ya pili ya kuhusu ubatizo sahihi. Unabatizaje sasa ili ukamilishe swala lako la nini? La wokovu. Bwana Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine.